Dapejo, nimekuja kuomba msamaha. Mi ni binadamu Dapejo, sio binadamu tu, na moyo wa nyama. Nimekuja kuomba msamaha Dapejo, najuta chochote nilichokifanya, sio kwako tu, kwa yoyote yule nilomfanyia mabaya. Unajua ujinga wangu, upumbavu wangu umesababisha nimemkosa mjomba
Pole.
ambaye nilikuwa namtegemea kwenye maisha yangu. Dapejo, nimekuja kuomba msamaha, naomba unisamehe, ni ujinga wangu tulionitawala kwenye kichwa
Sweetie. Samahani. Mimi sio Mungu. Naomba amka.
na upumbavu uliokithiri kwa kumsikiliza marehemu mama kwamba mwanaume wangu wa kwanza atakayenichezea ndio anioe, ndio umesababisha nifanye ujinga wote huu.
Amka, amka.
Naomba unisamehe Dapejo.
Sawa mama.
Samehe.
Amka tafadhali, amka. Ukiongea hivyo pia tunasikilizana. Nakusikiliza.
Naomba nisamehe dada, kama itakupendeza naomba rudishe kazini. Huko niliko napata shida sana dada, nateseka, nateseka mimi Pejo. Haki ya Mungu napata shida, najutia kile nilichokifanya. Nisaidie Pejo.
Swala la kukurudisha kazini ni jukumu langu mimi. Ila swala la kukusamehe tayari nimeshakusamehe hata kabla hujaniomba msamaha. Nikuulize. Umekuja kuomba msamaha, umekuja kuomba kazi?
Nimekuja kuomba vyote viwili. Unajua maisha yangu kuliko mtu mwingine yeyote, na unajua mjomba alikuwa ndo tegemeo langu la kila kitu, lakini toka ondoke mjomba napata shida mimi, nateseka Pejo, nione huruma.
Sina kazi ila nimekusamehe.
Hapana Pejo, nafsi yangu inanisuta sana, inanisuta, inanisuta. Sawa sawa, ila najua moyo wako utanionea tu huruma.
Ndio maana ukafanya yote uliyofanya kwa sababu ulichezea moyo wangu na ukajua moyo wangu mimi ni wa kiungwana, eh? Hizo habari za kupiga magoti ndio nilishasema. Amka mama. Nimekusamehe, inatosha.
Dapejo, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Tayari.
Asante, asante Dapejo, mimi nilikuwa nahitaji huo tu msamaha.
Samehe. Kama umemaliza unaweza kuondoka.
Asante.
Unaweza kuondoka.
Kama sio wewe. Hebu kwanza njoo geuka nikuone.
Mmependeza jamani.
Thank you, baby.
Umependeza sana.
Umependeza. Umependeza pia na wewe kipenzi.
Sana.
Umependeza sana. Na wewe geuka nikuone.
Na uzuri unachangia kweli.
Wow, mashallah umependeza.
Asante.
Tulikutana na yule chenga wangu.
Wewe naye, sisi tunaenda Sinza. Yeye yupo Kigamboni. Wapi na wapi? Bei wapi na wapi?
Ah, ndugu zako watu posti mtandaoni.
Wale watu wakishua kwanza hawanaga mambo mengi kama hayo. Ni wewe na pati pati kupatika.
Lakini
Kilichotupeleka pale ni nini?
baby, si unajua lakini pia nguo nilovaa ni fupi. Yule akija kuona yule mwendawazimu wangu.
Dada umependeza.
Najua akiona tayari jambo lishapita.
Nakwambiaje, usimwogope sana. Unachotakiwa ni nini? Furaha yako na kupendeza.
Ndio maana nakupendaga.
Upo. Yeah, umependeza. Yaani you looking so beautiful.
No. Thank you, you too, baby.
Umependeza sana. Yaani hebu ona heroini jamani.
Muone yule.
Yo.
Amependeza
Sana.
Tuwahi sasa.
Ah,
Maana hizi foleni mpaka tufike sio leo.
pochi sijui zipo kule.
Pochi yangu mimi. Ah, sio hii, ile nyeupe. Halo? Halo?
Ya, naongea na mke wa Kai.
Ya, ni mimi.
Mumeo nimemfumania, nipo naye hapa.
Mumemfumania?
Ya, mumeo Kai nimemfumania, nipo naye hapa.
Mume wangu mimi Kai.
Ya, huyo Kai nimemfumania, nipo naye.
Hey. Sawa. Ni wapi?
Nakutumia location uweze kufika, na naomba ufike kwa wakati kabla sijachukua maamuzi unayojua mimi.
Sawa kaka. Sijui ni kaka au baba, lakini nakuomba, naomba msimfanye chochote mume wangu. Nakuja, nakuja kaka.
Fika kwa wakati.
Sawa. Hey. Kai. Kai.
Kwanza nikushukuru sana. Nakushukuru sana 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 sana. Ndio nimejua nini maana ya mke. Maana na marafiki wengi ila sikuwaona, nimekuona mke wangu. Mungu akubariki sana. Lakini mke wangu, Mungu akubariki sana. Lakini mke wangu, wewe hela hiyo umepata wapi? Mbona haraka sana?
Nimechukua mkopo
Chukua mkopo
wa hati yako ya nyumba.
Hati yangu mimi kwa ruhusa ya nani?
Ah?
Unachukua hati yangu mimi, unachukulia mkopo kwa ruhusa ya nani?
Oh.
Wewe una akili nzuri kweli wewe?
Kuna muda najiuliza nilie, nicheke, sielewi, yani sielewi.
Mimi sichekeshi.
Unachekesha. Nimechukua mkopo ya nyumba yako kwa kusovu kesi yako ya kipumbavu. Hivi unajua ulichokifanya? Okay, sawa. Ningekuacha wale vibaba pale wakupelekee moto, si ndio eh?
Sina maana hiyo. Ya kwa nini uchukue hati? Kwa hiyo hizi pilika zako zote unazofanya kila siku hela unapeleka wapi?
Ingetosha milioni 10 ya kukulipia wewe kwenye ujinga wako. Labda nikuulize, ulichokifanya wewe, ukaambiwa nipo huko, ungesogeza hata miguu yako walau hata kuisikia sauti yangu kwa mara ya mwisho?
Ningesogeza, ila sio kwa hati yangu.
Okay. Hakuna ulichopoteza baba. Tunaweza kurudi kwenye ile nyumba tukachukua pesa nikakuacha wewe mule ndani. Twende.
Ah, mke wangu. Unataka tu mimi nipelekee moto?
Hati yako. Pambana baba.
Lakini kwa nini kuniuliza?
Hivi wewe unaelewa nini unaongea? Hivi kwanza unajua kama ni kiasi gani umenikosea? Hivi unajua umenivua nguo kiasi gani? Kuwa na aibu. Hata theluthi kidogo ya aibu. Mi mkeo eti. Hapo nimekukuta umefumaniwa. Sijui unajisikia na kujua nini umetenda. Tena usije ukanyanyua sauti yako kunifokea kwenye hili.
Nimekosea mke wangu.
Tafuta hela ya kulipa benki. Silipi hata 100.